Kuona macho na vijana wenzangu kwamba kila mtu ajiulize swali. Kila mtu ajiulize swali. Usipojua kwamba ni kipi au ni kipi ambacho ukishamaliza kukifanya utakuwa tayari kwenda. Kwa sababu duniani wanasema tunapita, tumekuja kupita biashara, sijui ni lini nitakufa. Amen. That is number one. Number two, nilikuja kugundua kwamba kuna mzigo ambao Mungu aliweka ndani yangu juu ya yatima na wajane. Kila nikisikiliza hili neno, sio chozi linatoka kwa uchungu, ila ni chozi lilikuwa linatoka kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Tulitembelea kituo cha watoto yatima fulani kiko Arusha. Aliyekuwa mwenye maono ya kile kituo alikuwa inaitwa Faraja. Ni Faraja, kituo cha yatima kinaitwa Faraja. Ukijaribu kusearch kwenye mtandao utakikuta. Wanasema kwamba alitoa historia yake fupi, akasema kwamba hapo awali alikuwa ni mtoto Tondola, mnawafahamu au mwenyewe mnaitwa kwa jina gani? Watoto wa mtaani wale ambao wanakaa majalalani wale. Ni matondola eh? Au mnaita majina gani ambao wanatumika?
Chokoraa.
Machokola. Sasa wale watoto yaani yeye alikuwa ni mmoja wapo. Alikuwa anaishi huko jalalani, alikuwa yuko na mdogo wake, wazazi wake walifariki. Kwa hiyo alikuwa mule sio kwa kupenda maisha, mazingira yale, yani alifanya yeye kule. Sasa baada ya hapo akawa inabidi atafute pesa amsomeshe mdogo wake kwanza, sababu yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza, kwa hiyo ikawa ni ngumu kutaka kutoka yeye kwanza kabla mdogo wake. Kwa hiyo akawa anatafuta hela, anasomesha mtoto wake mdogo wake kwanza ili afanyaje? Ili mdogo wake kwanza, akiamini kabisa kwamba mdogo wake akishatoka angalau yeye anaweza kawa ana amani. Kapata maisha ya shida, kaishi maisha ya shida sana, kanyanyaswa, alikuwa anazungumza, akalia hapa na pale. Baada ya hapo alipata fursa kukaa kwenye nyumba ya mtu. Bahati mbaya yule mtoto wa mwenye nyumba, maana yake mtoto wa tajiri, akatembea na yule mdogo wake akampa mimba. Amen. Baada ya hapo aishi maisha ya taabu, akafukuzwa yule mtoto tena. Na yule mtoto tajiri akasema kwamba si huyu mtoto huyu hawezi kuzaa na mwanangu. Kwanza huyu ni tondola, ni kama nyani aitamkie hilo neno. Kwa yule kaka ilimuuma sana. Ilimuuma sana kama mdogo wake anaitwa nyani. Ilimuuma sana, alilia, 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 lakini kulia hakukumsaidia, akatoka. Yeye alikuwa anasema mimi sikuwa nimeokoka, ila nilimuomba tu Mungu, ee Mungu tazama maisha haya, tazama maisha haya. Lakini ikaja siku akapata bahati ya kufanya kazi kwenye shirika la wazungu. Basi tu mzungu alitokea tu kumpenda yule kijana, kumtumatuma, akaingia kwenye kale kashirika. Kaingia kwenye kale kashirika, wale wazungu walikuwa wanafanya kazi kwa mkataba. Ule mkataba ulipoisha, wakamwachia mali zote yule kijana, wao wakaondoka. Na mmoja wa wazungu alimpenda yule mdogo wake, wao wakamuoa, akaondoka. Alipoondoka mali zile zikabaki juu ya nani? Ya yule Faraja. Bahati mbaya sasa yule Faraja alikosa bahati tuseme ya kuwa na mtoto, akawa azai. Sasa zile ana mali nyingi alafu ana mtoto. Kwa hiyo ikawa ni pigo jingine tena kwa mara nyingine. Alihangaika sana yule Faraja kutaka kupata mtoto, lakini ilishindikanika. Kuna uchungu fulani ukaingia ndani yake kwamba pengine hizi mali nimepewa ili ziwasaidie wale waliokuwa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Zile mali alipewa ili wawasaidie wale watu waliokuwa kama yeye. Ndipo alipoamua kuanzisha sasa kituo cha Faraja pale Arusha. Sasa akawa anaendelea kuishi, wale wazungu walipatia shule, wakawa na kwa swala la shule likawa sio shida kwake, sababu alikuwa na shule tayari ameshajenga. Swala la sehemu ya kulala ilikuwa shida kwa sababu alikuwa na mali tayari. Wakaniambia kwamba swala ambalo lilikuwa ni gumu kwao ni swala moja tu, chakula, nguo. Akasema kuna wakati tunakosa chakula, tunatamani basi, kwa sababu ilikuwa inafikia stage wanabidi wanywe uji kwa siku mara moja. Kwa hiyo anabalansisha sasa, ana watoto wengi, anabalansisha, anasema ili wasinywe mchana, usiku njaa ikauma akashindwa kulala, ni bora wanywe jioni jioni pale. Bwana Yesu asifiwe. Wanywe jioni jioni ili angalau kisha kunywa jioni jioni, usiku watalala, asubuhi Kwa sababu shule mambo yataendelea vizuri, kwa hiyo angalau yani mzani utabalance. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio alikuwa anaishi maisha hayo, akasema kwamba kilichokuwa kinaleta shida ni chakula. Jambo jingine ni mavazi. Akawa ananiambia kwamba aisee, hebu naomba basi angalau ukipata hata soksi moja, mtu akivaa soksi mbili akapoteza ikabaki moja, hata hiyo tuokotee au tuchukulie tuletee, tunavaa, kwa sababu huku baridi sana, watoto wanaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaumwa. Kwa hiyo naomba hata moja ukipata tuletee sisi, tutavaa, huwa tunavaa moja. Kwa moja hii, kama na mwingine akituletea moja ikawa mbili, hata kama ni baba na mama tunavaa, tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli sikulia kwa sababu ya uchungu, ila nililia kwa sababu ya ule mzigo. Anasema, nilimwambia mke wangu, nikasema sasa, kipindi hicho nilikuwa natumia gari, ilikuwa inakula mafuta sana. Kama kweli kutoka nyumbani mpaka kwenda ofisini natumia mafuta 50,000 kwa siku au mafuta 40,000. Kwa nini nisiseme sasa mke wangu tunapanda mwendo kasi, tutafika kazini, alafu hii hela hii tumie faraja ale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalau basi ale, sio avae, basi ale, kwa sababu kama ni mtoto mdogo, maana kila historia ya watoto ambao nilikuwa nasikia pale naambiwa huyu nilimwokota chooni, alikuwa yuko chooni ndio nikamwokota. Yeye mwenyewe sio kaletewa, yeye ndio alimwokota yule mtoto. Akamwokota chooni, akahangaika, wakampeleka hospitali, alipata shida sana, wakamwekea sijui nini, alikaa wiki mbili bila akawa anatumia zile oxygen, akafanya. Ila sasa hivi ndio huyu hapa ana miaka 5. Mtoto mdogo anaongea lugha 5. Na sio anaongea lugha 5 kwa ile ya kuomba, yani anaongea na yani anaongea kama anaongea Kiswahili, anaongea Kifaransa. Anasema swala la elimu kwetu sio shida, sababu tuna shule. Ila shida sisi kwetu ni kula. Moja, pili, kuvaa. Upande wa kuni huwa tunaokota, huwa tuna, kwa sababu ana eneo, huwa tunaenda kuchimba kuni, miti tunaweka kuni na ila chakula. Kwa hiyo inatubidi either tuchukue unga hata kilo 2 au kilo 3, nikipika uji tutakunywa watoto wote. Niliumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa inaniuma ule mzigo, sio uchungu, ule mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasema aisee, kuna kitu natakiwa nifanye. Na nini ni ndoto? Ndoto kwangu sio ile ninayoiota usiku nikiwa nimelala. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto mimi kwangu ni ile ambayo inanikosesha usingizi. Tamani kulala alafu nakosa usingizi. Kwangu mimi ilikuwa ni ndoto kwamba Mungu, sijui nifanye kitu gani cha msingi au muhimu basi hata niweze kuwapatia hawa watu, niweze kuwafikia hawa watu. Sijui nifanye kitu gani, kwa sababu kila nikitaka kulala nakosa usingizi. Kwangu mimi ilikuwa ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilizungumza na mke wangu nikasema sasa tunafanya kitu gani? Tukaamua, tukaonyeshwa na Mungu juu ya hii swala la Unisikie Mission. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kusajili, kwa sababu kama serikali inahitaji kitu kama hivyo imesajiliwa. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato huo sasa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tukielekea ukingoni, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuruni sana wana SUA, wana Mzumbe na wana mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Na wana kanisani. Sote kwa pamoja ndio ambao tumeweza kufanikisha shughuli hii, na sadaka hii itafika sehemu husika. Vile vile huu ni mwanzo. Naamini next time tutarudi tena na naamini mtatupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa tayari kwa season 2 itakayokuja. Tutakapotoa matangazo, mwalike na mwenzako. Naamini nimewabariki. Amen. Au hamjabarikiwa? Amen. Kwa hiyo next time mwalike na mwenzako. Sikumtambulisha mke wangu. Amen. Huyu ni mke wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee, na napenda kumshukuru Mungu kwa kutuchagua sisi kufanya hichi kitu, kwa sababu ameamini kama sisi tunaweza. Lakini pia napenda kuwashukuru uongozi mzima wa chuo cha SUA kwa kutukubalia kufanya ibada yetu leo hapa. Mungu awabariki sana. Napenda kuwashukuru pia walimu kwa kujitoa kwao kwa vitu, na tumeviacha tulipokuwa tumefikia kwa sababu vilikuwa ni vingi sana. Lakini pia napenda kumshukuru mwinjilisti wetu, ametoka mbali sana. Mungu ambariki sana. Huyu ni rafiki yake na kakaangu. Naamini ibada itakayofuata pia watakuwepo yeye pamoja na kakaangu anaitwa Nimrod Swai. Lakini pia sitakuwa nimefanya jambo jema, yani jambo baya, yani sio nisemeje kama sitamshukuru aliyetupambia. Sijui yuko wapi yule kaka. Ni kijana mmoja amepamba hapa tena kwa kujitoa tu free. Mungu ambariki sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru kameramani. Mungu akubariki sana kaka Ayubu kwa kujitoa kwa pamoja na sisi. Huyu kaka kila tunapokuwa tunaenda naye yuko nyuma yetu. Mungu akubariki sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wanafunzi wa Mzumbe. Mungu awabariki sana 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 kwa moyo wenu. Bila kuwasahau backup wangu jamani. Mungu awabariki mno mno mno. Na bila kuwasahau pia wapiga vyombo, mbarikiwe zaidi. Na bila kumsahau kaka yangu Shentete, angekuja tu mbele hapa. Nimpende kumshukuru sana kaka, amejitoa, amenisaidia kwa asilimia kubwa sana. Hivi vyombo unavyoviona hapa ni vyombo vya kwake. Kwa hiyo kama wewe ukiwa unahitaji wa vyombo, ukitaka kufanya audio pia ana studio, ukitaka kufanya video pia studio ipo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo na kundi lao la Alme. Namuona kaka mpiga bezi pale. Amen. Jana usiku na kuomba, yani sije nikasahau hichi kitu. Jana usiku nikaa na tafakari, ghafla ikanijia picha ya huyu kaka. Kuna vitu natamani nimwambie. Mungu atakuinua sana. Na naona utapata mke mzuri sana. Wakali kaa nyuma kidogo. Lakini pia naona uzao wako wa kwanza utakuwa ni mapacha. Lakini haya yote yatafanyika kama utaendelea kuwa na moyo wa kujitoa mbele za Bwana. Utaendelea kuwa na moyo wa kunyenyekea.
Nimeviona vitu vikubwa sana kwako. Kuna kitu nimekiona kama uongozi fulani katika serikali, rais kwako. Mungu akubariki sana. Sana sana sana. Nisisahau. Bila kumsahau dada Rehema Wandali, Mungu akubariki sana sana sana. Amekuwa MC wetu. Kwa kweli amejitoa kwa namna kubwa sana katika hii ibada. Lakini nimshukuru mtu wangu wa mwisho. Anaweza kawa wa mwisho kwa sasa hivi, lakini ni wa kwanza kwangu. Mume wangu. Nakuomba. Kuna mtu anasema kwa nini Mungu umenipa mwanaume handsome boy namna hii alafu mume wangu ni handsome jamani sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Namshukuru Mungu kwa sababu nimepata mtu ambaye mwenye upeo wa ajabu. Yaani mume wangu mimi anaweza akafikiria kitu hapo hapo akakuamsha hapo hapo, anambia kesho tunakifanya hichi. Yaani huwa natafakari sana. Yaani ni mtu wa aina gani? Anaweza kumwambia kesho tunaenda Morogoro. Tukifika asubuhi tuondoke. Mbona hatuna hela, tutapata. Namshukuru Mungu sana kwa yaani anaamini vitu vikubwa. Na mimi kabla sijaolewa nimuomba Mungu kwamba anipe mume rais. Nataka niolewe na rais. Yaani nikamwambia Mungu nataka niolewe na rais. Ndicho ambacho nakiona kwake. Yaani ni mtu ambaye anapenda vitu vikubwa sana. Yaani ni mtu ambaye anawaza vitu vikubwa sana. Kuna biashara ambayo nilikuwa nimeifungua mimi ni ya magauni ya harusi. Nikaa tu nimeweka kawaida. Akaniambia sio hivyo. Akaipanga, imepangika. Yaani akaniambia nakuona katika viwango vikubwa. Yaani naona maharusi watakuwa wanakuja kuja hapa, usiweke kitu cha kawaida. Yaani ni mtu ambaye anapenda vitu vikubwa. Yaani sijui nimwambieje. Nampenda. Yaani ukitaka kugusa roho yangu mguse hapo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Na natamani liwe ombi pia kwako mwanafunzi, Mungu akupe wa kufanana naye. Hii sijui ni mara ngapi ninasema hichi kitu. Watu wanasema mbona yeye ni mnene afu mume wake ni mwembamba? Ndio nimefanana naye.
Na mimi nitatabiriwa.
Yaani namshukuru Mungu sana. Nimeolewa sijajuta kwenye ndoa yangu. Namshukuru Mungu sana. Yaani haya maono yote unayoona hivi, hizi pesa za vyombo, pesa za nini, ni mume wangu ananisaidia. Yaani nilifikiri labda nikiolewa uimbaji wangu utakufa. Lakini kadri siku ninavyozidi kuendelea ndivyo ninavyozidi kupanda viwango. Juzi akaniambia, mke wangu, mwezi wa 4 jiandae tunaenda Israel. Nataka uende huko ukapate upako wa tofauti. Nataka uwe mwimbaji wa tofauti na waimbaji wengine. Ananiambia, mke wangu, sehemu popote unapoenda usidai pesa. Mungu atatubariki sisi. Sijui nikwambieje. Mume wangu anapenda kujitoa jamani. Hata leo nimsifie. Anapenda kujitoa. Kuna siku nilimshangaa, tulikuwa tuna milioni 1 tu. Akasema nataka hii milioni tuitoe tupeleke sehemu fulani. Kwa mwanamke kidogo inakuwa ni mtihani. Au saa nyingine anaweza akafanya kitu afu baadaye akakwambia zile hela zote nimezitoa nishazipeleka kanisani. Nakumbuka pastor alipokuwa anahubiri kuhusu mahusiano yake. Nakumbuka tulikuwa tunapitia, mimi ni mtoto wa mchungaji. Tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana kwenye swala zima la vyombo. Kipindi tupo kwenye uchumba, aliniambia, Lini, njoo mimi nataka niondoke na ninasafiri, tukutane stendi. Nikamwambia sawa. Akaja amebeba vyombo. Akaniambia, je, chukua gari ondoka navyo afu nitakwambia sehemu gani pa kuvipeleka. Mimi nikashangaa kwanza.
Ameshaondoka yuko njiani, akanitumia message akamwambia vipeleke kwa mzee wako. Yaani jamani, nilizidi kumpenda. Nikasema kweli mume nimepata. Hapa sibanduki. Nitang'ang'ania hata kama yani nitang'ang'ania. Yaani kuna vitu mtu akivifanya kwenye maisha yako, yani una feel proud. Kila ambacho nakuwa nakitaka mimi ananifanyia. Nikamwambia mume wangu siku ya harusi nataka gauni la aina fulani. Akaliagiza kutoka China nikapata. Kila ninachokuwa nakitaka ananipa. Nikamwambia mume wangu leo nataka nivae jinsi na laba. Unaona nimevaa? Kanipa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Mume wangu nakupenda sana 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 sana. Yaani unajua kuna muda mapenzi yananoga mpaka unatamani ukifika kanisani mchungaji alisema haleluya, nimeolewa nina ndoa baba. Yaani unatamani uhadisie kila mtu. Lakini hivi vyote yaani utakuwa na furaha kama ukimpata mtu nini? Mtu sahihi. Neno la leo likikuingia, naamini maisha yako hayataharibika. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Ninawapenda sana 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 sana. Mbarikiwe. Nimesahau jamani, ninawakaribisha nyumbani jamani. Ninawakaribisha nyumbani. Ukija kwangu utakula, yani utakula chochote unachokitaka, utakula, utalala. Nitakupeleka bichi ambao mpo Morogoro bichi hamna huko, utaogelea. Nitakutoa out. Karibuni jamani. Mungu awabariki. Heshimu jina lako. Twende mbele za Bwana namna hii.
Amina. Basi.
Unajitambua? Sawa. Naomba unijibu kwamba katika maisha yako ni kitu gani kimoja tu ambalo ni kusudi la Mungu kukuumba wewe kukuleta duniani. Yaani hilo tu ukishalifanya una confidence ya kusema Mungu tayari sasa nichukue. Tuanze na dada. Ladies first.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana. Yaani kwangu cha kwanza kabisa ninampenda Yesu. Cha kwanza kabisa, na kitu ambacho mimi nikikifanya ninakuwa na amani hata mbele za Mungu. Nasema nikikifanya hiki na kweli nitafanyeje, hata ikifikia wakati Mungu anichukue, ni ili niweze kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani mwangu, kumtumikia na kutembea katika ile njia ambayo inampendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utakatifu pia, maana ndio kila kitu.
Swali langu ilikuwa moja, ukifanya nini moja tu ambalo hilo moja ukishalifanya ukamaliza, kwa kweli hili ndio kusudi ambalo Mungu aliniumba. Mungu hajapoteza muda, si ndio? Asante. Brother, Mungu hajapoteza muda, ni moja tu ambalo nikishamaliza hilo kwa kweli Mungu anichukue. Karibu.
Bwana asifiwe. Amina. Mimi ni chumvi ya ulimwengu, so kazi yangu ni kuleta ladha ya ufalme wa Mungu katika kila sehemu ninapo. So kama muda ni kukaa hapa, sijajua kabisa miaka mingapi natakiwa kuishi, lakini katika kila sehemu ninapokanyaga, kazi yangu moja kuleta ile ladha ya ufalme wa Mungu. Amen.
Kwa hiyo lini inaisha? Yaani lini ikisha, yaani kwa mfano katika hapa sijaelewa kwamba Yesu alivyokuwa ameletwa duniani kwa ajili ya ukombozi, si ndio? Alipomaliza lile zoezi lake moja tu, kabla hajamaliza, kabla hajalifanya, alikuwa anatamani kikombe kimepuka, lakini aliona kabisa hapa bado. Alipomaliza lile la kwake moja tu, alisema imekwisha. Moja tu alitambua. Je, ni ladha ipi na ni lini itapatikana? Ambapo au ni lini, yani katika mipango yako unafikiri ni lini, ni wapi? Ukimaliza tu pale ukafanya ile ladha ukaiona pap, tayari. Hapo ndo sijapata ile concept.
Okay, yani hivi kuna mission moja ambayo nimeona mimi ni kiongozi, napenda kuongoza. So kwenye miaka 70, nikiwa na miaka 70, panga niwe nimeanzisha orphanage ambayo nitaweza kusupport watoto 200 ambao hawana familia. So hicho nadhani by ikifika hapo nitakuwa nimemaliza.
Karibu.
Yesu asifiwe. Kitu ambacho ninajua niko duniani kwa ajili yake, kwanza ni kumwabudu Mungu. Lakini kitu ambacho furaha yangu katika maisha yangu,
Sorry kidogo. Ni kitu gani ambacho ndicho kilichofanya Mungu akuumbe wewe? Hicho tu ni purpose ambayo Mungu alisema ise anakuhitaji wewe, nenda sasa duniani. Ukishafanya lile likatimia, Mungu nichukue.
mimi nadhani niko duniani kumsaidia mtu duniani.
Umesikia? Umesikia? Kila jibu ni jibu, japokuwa sio kila jibu ni jibu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wangu mimi, ninapokuwa nime change a certain life of young peoples, young ones through speaking out the kingdom of God, I feel happy and I feel that nimetimiza lile kusudi.
Swali langu moja. Ni kitu gani ambacho Mungu alikuumbia peke yako na pengine Mungu hakuona mwingine yote ambayo hicho kitu yani hakuna mwingine, hakuna kwanza, hakuna alternative kwamba amekupa wewe afu amempa na mwingine ili pengine msaidiane au yani wewe peke yako kana kwamba ukaumbwa. So huwa wanasema kwamba hizi alama huwa Hizi alama huwa hazitofautiani, zinatofautiana, hazifanani, eh? Kwa hiyo hii ni ya kwako peke yako. Kwa hiyo Mungu akasema sasa ni ya kwako peke yako, kalitimize ili kusudi endapo akawahi kukuondoa utamlilia Mungu, Mungu bado bado bado, subiri kwanza. Na endapo akichelewa au ukawa umeshamaliza, pengine ni favor, lakini ni moja tu ambalo hili ni kusudi la Mungu kwako kukuleta duniani. Moja.
Shauri.
Shauri. Shauri. Kwa akishamaliza kushauri tayari. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kimoja ambacho Mungu amenileta na mimi nikikifanya nahisi moyo wangu nitakuwa kabisa nimemaliza, kuanzisha ministry ya kuwafundisha watoto kutambua vipaji vyao wakiwa wadogo na vijana kujitambua wakaishi maisha yanayompendeza Mungu. Nikishafanya tu hilo inatosha kwangu.
Swali langu moja. Pengine inahitaji pesa, inahitaji location, huwa kuna mfumo fulani ambao ukikaa sawa jambo linaweza likatokea. Kwa hiyo leo hii nikikupatia hivyo ambavyo vinaweza vikakusupport ukaanzisha leo vikaanza, kwa uko tayari hata kesho, hata kabla bado hujaoa au hata kama bado kuna mambo fulani fulani ambayo umeyapanga hayajatokea, kwa hiyo uko tayari.
Yaani kwamba
Kinachosababisha mpaka sasa hivi useme kwamba nina plani 1 2 3 ni hiyo ulioniambia kwamba nina plani ya kuanzisha ministry ya kusaidia kwa put new thumbs kwa watoto ambao kitakuja kuleta matokeo baadaye, si ndio? Sawa. Baada ya hapo pengine kinachosababisha mpaka sasa hivi usifikie malengo yako ni kitu kimoja, ila ni muda, pesa, watu support ambao za kuzunguka pengine. Sawa. Ukikipata hivyo leo usiku wa leo, bado hujaoa au ushaoa?
sijaoa.
Watoto, familia, kuna hiki na hiki na hiki, kuna maisha mazuri ambayo unayatamani, umeyaplani kwamba baada ya chuo niweze kuwa nayo. Je, hayo mazuri yote bado hujayafikia? Hapa sasa hivi ukawa umeshafikia hilo kusudi ambalo unalo, utakuwa tayari leo ukishapata ukafaulu hilo kusudi lako, kesho tukuage?
Hapana.
Hapana. Asante.
Ngoja kwanza. Nasema hapana kwa sababu hii. Nikikamilisha leo sitowafikia wengi, niwasaidie kama vile ninavyotegemea niwasaidie, kwamba labda nikajenga alafu sasa ministry tayari nikishaianzisha alafu nife kesho, sasa nitakuwa nimefanya nini? Kwa inabidi niwafikie wale ambao nilikuwa nataka niwafikie kwanza. Nikiwafikia kwa kiwango ambacho Mungu ataridhika nacho, it is enough for me.
Ndio swali langu likasema, baada ya kukamilisha, umekamilisha lile ulikuwa na, yaani lile kusudi lako ukalikamilisha, limekamilika leo. Lakini kuna matakwa ambayo unayo baada ya ile kusudi. Uko tayari baada ya ile kusudi lako kuisha, tayari imekamilika, uko tayari kesho kaondoka?
Yeah, niko tayari.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi kusudi ambayo naona Mungu ameweka ndani yangu nilitimize kabla sijaondoka ni kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji.
Kwa hiyo leo ukihubiri injili ukiwa pale ukamaliza, kesho uko tayari.
Hapana, yani ni kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji kwa watu wengi zaidi.
Kila jibu ni jibu, japokuwa si kila jibu jibu. Amen. Bwana asifiwe.
Inua mikono yako, mwambie Yesu nisikie leo. Bwana sema na moyo. Sema, sema, sema. Nakuita Baba, sikia kilio changu. Yesu yuko mahali hapa. Bwana sema na moyo. Sema, sema.
Kwamba ulichosema kimetukia kitakuwa cha kwako. Wakati umepita hapa mbele, Mungu wetu anaheshimu sacrifice, anaheshimu sadaka na moyo wa kujitoa. Ukiwa umenyosha mikono yako juu ndani ya moyo wako kabisa, ya vilindi vya moyo wako, sema unatamani nini Mungu akufanyie. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, watu hawa ni wa thamani sana, maana Bwana wamekuheshimu kwa mali zao. Mungu waweza Baba, mbingu na nchi ni vya kwako, lakini Bwana unapima mioyo yetu na nia zetu. Watu hao Bwana waliosogea hapa mbele, Jehova, nia na mioyo yao ni kwa ajili yako. Ninakuomba Bwana, kila mmoja ana mapito aliyopita, ana njia alizopita. Bwana anafanya jambo hili kwa moyo, wengine Mungu anafanya kwa hana, kwa heshima ya namna ulivyoheshimu maisha yao. Baba, ninakusihi kila mmoja aliyefanya mahali hapa maisha yake na lolote ambao ni ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, Baba, ni haja ndani yake, ni shauku ndani yake, make it prosper katika jina la Yesu. Make it prosper katika jina la Yesu. Bwana, ukafanikishe njia zao, ukafanikishe njia zao. Bwana, umesema utatufundisha, utatuongoza Bwana katika ile njia Bwana inatupasa tuiendee. Tena ukitutazama watu wa Bwana, waongoze katika njia yako, wafanikishe maisha yao yakabarikiwe. Baba, kila mmoja mahali hapa anatamka mbele zako, mbariki, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, angalia mioyo yao, angalia huruma walionayo Jehova kwa watu. Mungu wa uzima umesema anayerehemu tamrehemu, anayerehemu tamrehemu. Baba umesema mwenye rehema, mwenye huruma atahurumiwa. Bwana, watu hawa Baba, ukatazame huruma yao, ukawahurumie, ukawabariki na kuwapa furaha katika mambo yao yote. Mungu wa majeshi ambaye uliwastarehesha Israeli katika kila jambo, uliwastarehesha Israeli, ukawapa raha Israeli katika mambo yote. Watu wa Bwana wabariki, wabariki Bwana. Oh, bariki huruma iliyo ndani ya mioyo yao, maana Bwana anayehurumia umesema utamhurumia. Baba mwenye rehema umesema utamrehemu. Baba wabariki, Baba wainue. Oh, upako wako, nguvu yako ya agano ikatembee nao, nguvu yako ya agano ikatembee nao. Baba umesema utatupa nguvu ya kupata utajiri, naomba Bwana ukatembee nao. Baba, gusa maisha yao katika jambo unalolifanya leo. Bwana ukawabariki, Bwana usiwapite. Oh, let your anointing fall kwenye maisha yao, let your anointing fall kwenye maisha yao, let your anointing kwenye business, anointing kwenye kazi. Baba, anointing ya kufungua milango katika jina la Yesu. Wape furaha, wape amani katika jina la Yesu Kristo ya Bwana majeshi, mioyo yao waloitoa, umesema anayefanya kwa mmoja wa watu kama hao anafanya mbele zako. Baba, naomba watu hawa wao wanafanya mbele zako sasa na ahadi yako. Umesema Mungu anayefanya kwa ajili ya watu kama hao, wadogo kama hao, anafanya kwako Mungu. Pokea rababashakataraba makarabo zeketa imaraba shakaraba madarababa yakaraba yabaraba.